Mahusiano mazuri na Bwana wake Yesu Kristo. Awe na muda, awe na muda na Yesu, awe na muda wa kutafakari, awe na muda wa kuongea naye, awe na muda wa kusemezana naye, awe na muda wa kumwambia. Yaani utajenga mahusiano mazuri sana, kwa sababu mahusiano yetu sisi na Mungu yanakuwepo pale tunapoongea naye, pale tunaposoma neno lake, pale tunapoomba, tunapomshirikisha hata vitu vyetu, kwa sababu kinywa kile kinachotoa maneno kwa Bwana wake Yesu Kristo, kile kinywa kinapotamka anasikia utamu, anajisikia vizuri. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ni mtakatifu, ni kwa sababu amejitakasa, ni kwa sababu hatendi dhambi, ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Amejiachilia kwake kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu muda wote. Amefurika nguvu ili pendo lake lizidi kumiminika na moyo wake uzidi kutema utamu mbele zake. Kwa sababu pale mtu anapokuwa hana pendo, pale mtu anapokuwa ni mkavu, hana Roho Mtakatifu, anakuwa kinyume naye. Lakini pale anaporuhusu nguvu ya Mungu, anaporuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu, kutafakari kwake kunakuwa patamu machoni pa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anafurahia mtu yule, anamfurahia yule mtu jinsi ambavyo anaachilia vitu vizuri, anaachilia matunda mema machoni pake, anamfurahia. Kwa hiyo Mungu lazima ajenge urafiki wake na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, hatutaishiwa. Hakuna chochote ambacho kitakachoweza kutudhurumu, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wetu. Bwana akawe mchungaji wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Muda wote Bwana anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, mawazo ya furaha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kila mahali tutakapokanyaga tuwe nuru. Katika jamii iliyotuzunguka tuwe nuru, katika familia tunayoiongoza tuwe nuru, katika watoto wetu tuliowazaa tuwe nuru, kila mahali tunapopita tuwe nuru. Hapo ndipo tutazidi kujenga urafiki na Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Bwana Yesu.